Halo, hello, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea mimi, si nyamazi kwa kichochote. Kitu ambao nimeona ni ukweli, tunaongea ukweli. Kuna kitu imetokea ambayo tunaongea leo. Jana president inasemekana wa Mungu alisema hati 6 months
The Bluetooth device is ready to pair.
ataweka gas, itakuwa gas ya mtungi ya gas itapunguzwa bei na
The Bluetooth device is connected successfully.
gas mwenyewe itakuwa bei ya juu. Amesema 300 bob au 500 bob itakuwa ni gas after 6 months. 6 months ikifika. Huyu jamaa ni promise after promise. So before utekeleza, hatukatai kupromise kwa sababu promise after promise after promise after promise. Umepromise watu vitu nyingi wakati wa kampeni. Ni nini umetekeleza kwa hizo mapromise? Ulipromise watu Asante Fund ya kuanza biashara. 500 ni kitu ya kuanza biashara. Umefukuza Fuliza, umefungua Fuliza yako ya Ruto Fund. Haya, ulipromise watu ukiweka Biblia chini, bei ya vifaa, bei ya chakula inakuwa chini. Bado umebeba Biblia kwa mkono wako. Haya, ukakuja kigeuka, ukasema after 100, after 1 year bei ya chakula itakuwa chini. Hiyo ijaisha, umeleta promise tena ya kusema gas utaweka 300, 500. Ai, na nitakuwekea voice yake usikie, si maneno yangu, ni maneno ya Dr. William Ruto. Hatujamaliza. Ukakuja ukasema wewe the same same person. Ukakuja tukamwambia sisi promise ambao tutakuwa na wifi bure, hatujaona. Uliyakuja ukasema utatulipia zile deni ulikuwa nadaiwa na M-Shwari na Fuliza, hatujaona. Mambo ya promise after promise after promise. Yaani wewe una promise ndio hujatekeleza. Tutekeleze ile promise zingine kwanza, ndio hizo zingine ufuatilie. Haya. Mimi si mimi nasema uongo. Wacha nikuwekee sauti yake usikie. Wale ambao walimchagua na wale ambao hawakumchagua. Wacha niwekee sauti yake usikie. Hizi ndio vitu watu wanatuletea. Wanatuchagua takataka, wanatuletea hapa. Wacha tuwekee usikie. Promise after promise.
Ya kuni na makaa, wale wapishi wengi, wale wanatusaidia kupika chakula katika taifa letu la Kenya ni 99% women. Kwa hivyo hiyo magonjwa, hiyo matatizo inawafikia kina mama, na ndio nimesema kuanzia mwezi wa 6 sasa tutapanga mpango ya kuhakikisha kwamba kina mama wanatumia clean energy, na ndio tumesema kuanzia mwezi wa 6 nitafanya mambo kadhaa. Number 1, nimesema tunaondoa ushuru kwa mambo ya gas, ile 8%. Ile 8% ambayo serikali inachukua kama ushuru kwa mambo ya gas tutaondoa, ndio tupunguze gharama ya gas, wananchi wengi waweze kununua gas. Jambo la pili, leo mnanunua mtungi ya gas shilingi 2000, shilingi 2800. Tumesema sasa tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500, 2800, tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300.
Ndio mimi naomba hapa. Ndio mimi nasema hapa. Hii promise yake ni uongo. Mtungi ya gas kununua na mtungi ya gas kujaza ni tofauti. Kujaza ndio 500 utatuwekea, au kununua mtungi ya gas utatuuzia 500. Kwa sababu mtungi ya gas inauzwanga plus kujazwa inakuja 4000 au inakuja 35 au inakuja 25.
Mpaka kujazwa. Kujazwa ndio tunajaza na 8,000, 1,000, 1,200. Kitambo ilikuwa ni 800. So kujaza mtungi ya gas ndio 500 au 300, au kununua mtungi ya gas ndio hiyo bei. Mr. Dr. William Ruto. Na wamama wanapiga makofi hapo, wale wamelipwa 500 500 ya kupiga kelele.
Na vile vile
Alafu hapo wacha nimwekee jamaa mmoja hapo atusaidie kwa hiyo maoni yake. Kuna jamaa atatusaidia na maoni yake. Wacha tumweke tumsikie huyu jamaa atasema nini.
Allah, Allah, Allah. Chanzi sana. Chanzi sana. Be fearless, be fearless, be fearless, be fearless. Chanzi, chanzi sana. You are a betrayer. Chanzi sana, chanzi sana. Chanzi sana. Musitishwe, musitishwe. Chanzi sana. Allah, in whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe? Whose hands will you be safe? Shenzi sana. In whose hands will you be safe? In whose hands will you be safe?
So hizo promise after promise.
Ya kuni na kuanzia nirudie hapo. Mnasema nirudie hapo? Nirudie? Wacha nirudie. Nimesema hivi kwa sababu tunataka kina mama wengi. Mimi nimesema hivi, kwa wale watu 70% ya Kenya wanatumia kuni na makaa, 99% ni kina mama. Si ni kweli? Na ili tupunguze gharama ya gas, tumesema tunaondoa ushuru. Namba mbili, ile mtungi mnanunua kuanzia mwezi wa 6, hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300.
Hiyo ni maoni yake, si maoni ya bei ya vitu, si maoni ya bei ya vifaa. Hiyo ni maoni yake. So mtu kama huyu unamwekea huyu jamaa,
Leta hapa masikio. Pumbavu.
Unamwekea huyu jamaa tena.
Leta hapa masikio. Pumbavu.
Halafu maajabu, mtungi ya gasi kwa 500, 200 kujaza au kununua mpya. Hiyo unamwachia jamaa hapa asikie maoni yake. Wacha tuendelee kumsikiza.
Na
Hii lazima upige nduru hii. Hii.
Mimi nataka muelewe hivi. Tulikuwa tumepanga kuanzia 2017 hiyo mpango ya gas tulikuwa tumepanga tangu 2017, lakini haikuwezekana kwa sababu ya ile matatizo mnaelewa. Sitaki kusema sana. Jambo la nne, tumesema na nimeambia Wizara ya Kawi ya kwamba tutaweka pesa ya serikali.
Like the video, share the video, subscribe the channel. Hiyo Ndio kicheko na kuacha nao, kwa sababu promise after promise after promise after promise after promise promise.